Nipende kuwashukuru Azam kwa uwekezaji wao kwenye ligi yetu pamoja na NBC ambao ni wadhamini wetu, ingawa nyuma huko tulikuwa na Vodacom na KCB, lakini sasa hivi ambao tuko nao ni hao. Sisi sasa hivi ligi yetu tumebadilisha, imekuwa ni ya kibiashara zaidi. Azam anawekeza hela yake, Azam anaonyesha mechi zetu 240 zote live, na anataka hizi mechi zionekane na sehemu nyingine nje ya Tanzania. Ni washukuru wadau wote ambao tumehusika kwa njia moja au nyingine kuhakikisha kwamba tunausaidia mpira wa Tanzania. Lakini pia nirudie tena kuwapa pongezi Yanga na Simba kwa nafasi hii ambayo wamefikia. Ni heshima kwetu, heshima kwa Tanzania, lakini ni heshima pia kwa viongozi wetu ambao wamekuwa wanaosaidia mpira wetu na kuweza kutusaidia kwa hali na mali na ushauri. Ni heshima kwao na ni asante kwao kwa jambo ambalo wanafanya.
Kwa upande wa Bodi ya Ligi Tanzania TPLB kupitia kwa mtendaji wake mkuu Almas Kasongo, naye anasema kufanya vizuri kwa Simba na Yanga kumefunga mijadala isiyokuwa rasmi juu ya ubora wa Ligi Kuu Tanzania.
Tumehitimisha timu yetu ya pili kuingia kwenye hatua ya robo fainali. Kwetu sisi ni kitu kikubwa, kwetu sisi ni kitu kikubwa, ni kazi ambayo tumeianza takriban miaka 5 iliyopita. Kila mwaka tunaendelea kuimarika, kila mwaka tunaendelea kuimarika. Msimu wa mwaka jana timu yetu moja kwa maana ya Simba walicheza robo fainali ya Champions League, lakini timu yetu moja kwa maana ya Yanga waliweza kucheza fainali ya Confederation Cup, lakini msimu huu unaweza ukaona timu zetu zote mbili zimecheza CAF Champions League na zote zimefanikiwa kucheza hatua hiyo ya robo fainali. Kwa hiyo kwetu sisi ni kitu kikubwa kwa kweli, tunazipongeza vilabu vyote viwili ambavyo vimefanikiwa, lakini kwa umuhimu tunavipongeza vilabu vyote vya Ligi Kuu ya NBC kwa sababu kama sio vilabu vingine wasingewapa kuwapa changamoto hivi vilabu viwili ambavyo vimefanikiwa, ambavyo vina uwakilishi wa taifa katika CAF Champions League. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba vilabu vyote vimeplay part yao katika kutoa mchango wa hivi, katika kuvisukuma hivi vilabu viwili kuweza kufikia hiyo hatua waliofikiwa. Kwa hiyo tuseme tu kwamba kwetu inabaki kuwa changamoto kubwa sasa kuona namna gani ambavyo msimu ujao tena tunaingiza vilabu vyetu viwili kwenye hatua ya robo fainali ili viweze kucheza nusu fainali na viweze kufika fainali.